Na Simba mambo kama gari kama limewaka hivi.
Maana dharau zilizidi. Dharau zilizidi. Kwa hiyo tumeamua sasa kufanya maamuzi. Unaambia mtoto kimpa wembe, akilia wembe mwache mkate. Sasa tumempa wembe, wache wakate tu. Tumeamua sasa.
Mmefanya sajili kubwa tatu kama sio nne mpaka sasa. Kuna Onana, kuna Klamu yule, kuna Duchu na leo mmeweza kumsajili Fabrice Ngoma, mmoja kati ya watu ambao walikuwa naimbwa kweli kweli. Wewe kwanza unalichukuliaje kwa hiki kitu ambacho mmekifanya kwa msimu huu?
Mimi niwapongeze kwanza viongozi kwa sababu kilio chetu wamekisikia. Tulikuwa tunafanya sajili za ovyo. Tunafanya sajili za ovyo, kelele zikawa nyingi, matusi yakawa mengi, kebei. Lakini kilio chetu kama washabiki, kama wanachama ya Simba, viongozi wametusikia na wametufanyia usajili ambao naamini kama washabiki wa Simba yoyote leo, ukimwambia usajili wetu anabata ligi hata kesho ianze. Kwa usajili tuliosajili hata kesho ligi ianze. Kwa sababu tuna uhakika.
Tuko vizuri.
Tuko vizuri. Tuko vizuri sana. Tuko vizuri sana hata kesho ligi ianze. Tuko vizuri. Viongozi wamesikia matusi. Wametuvisha nguo. Yaani matusi kwa tunatukana walikuwa mengi. Kwa wameamua mwaka huu ligi ya msimu huu turudishe ile timu yetu ya mataji.
Tumzungumzie Fabrice Ngoma, mmoja kati ya watu ambao ilisemekana kwamba mmewaibia watani wenu Yanga. Hii ulilisikia?
Nilisikia kama tetesi na mimi nimezisikia kama hivyo, lakini Simba na Yanga mtani wetu sio vitu vya ajabu hivyo. Vya kuchukulia na wachezaji uwanja ndege, kuchukulia wachezaji ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo mchezaji yote alikuwa bora ukizubaa atachukuliwa. Na ndugu zetu siku hizi kidogo si magodoro hayatoki. Wameyumba, naona wako kimya sana na siwi. Naona magodoro sasa hivi yamegoma sasa hivi. Maana sasa hivi kila mtu ana godoro lake sasa hivi. Watu hawajanunua magodoro. Kwa hiyo sasa hivi hela ishapungua ya. Hatuoni kelele kelele. Maana siku nimekaa saa 8 mchezaji si nini nikamsikia Kibabage. Ndugu zetu ndio wanatukesesha kwa ajili ya Kibabage. Ndio hivyo. Naona upungufu wa magodoro hayauziki sasa hivi ndugu mwandishi.
Kwa sajili ambazo wanazifanya Yanga nyinyi hamshtuki kabisa.
Dalili hatuna. Hatuoni chochote cha kushtua kwa sababu tumeamua sema mwaka huu. Sema mwaka huu tumeamua. Yaani msimu unaokuja 2023-24 tunataka kurudisha ufalme wetu. Tumetukana kwa muda wa miaka miwili. Sasa tumeamua kurejesha ufalme wetu. Kwa hiyo alokaa mbele yoyote sasa hivi gari ndio lishawaka ile. Dharau tena zimeisha. Ndio maana nakwambiaje, mtoto akilia wembe mwache, mpe mkate. Sasa ndugu zetu alilia wembe, tumewapa. Misimu miwili tu anatamba nini? Shida hii.
Lakini kwa sajili ya aina hii ya Fabrice Ngoma, unahisi ni mtu sahihi kuingia kwenye kikosi cha Simba?
Sahihi kabisa, sahihi kabisa, ni sahihi kabisa. Ni mtu ambaye muhimu na tunamhitaji. Ni pendekezo la kocha ambaye kaona na Fabrice Ngoma mtu anajulikana na uwezo. Kwa hiyo ni mtu sahihi. Mtu sahihi kabisa.
Kuna baadhi ya maneno ya watu wamesika wakisema kwamba umri wa Ngoma ama kuimbwa jinsi alivyoimbwa Ngoma kama muda wake kama umeisha hivi. Tunafahamu ya kwamba ni misimu miwili nyuma mitatu watu walikuwa wanasema Fabrice Ngoma, Fabrice Ngoma. Watu walikuwa hawajatarajia kwamba leo Simba wamsajili Ngoma. Mmemchukua, huwezi kuhisi labda kweli umri umeshakatika?
Amna, Ngoma ni mchezaji mzuri na sio umri na sio ndo kaida yetu. Ngoma ni mchezaji ambaye anaweza, ni mchezaji ambaye ana viwango vya kutosha hata timu inatokea. Kwa hiyo yale maneno ya ukishabiki na sisi Simba na Yanga kubezana kitu cha kawaida. Lakini Ngoma ni sahihi kabisa kwa Simba. Sahihi kabisa.
Misimu minne mfululizo kama sio mitano Simba wameishia robo finali kwenye michuano mikubwa ya kimataifa kwa maana kwamba Champions League. Kwa sajili ambazo wamezifanya msimu huu, namzungumzia Oklam yule, namzungumzia Onana sambamba na huyu Ngoma, pamoja na yule wa ndani Duchu. Unahisi Simba huenda ikapiga hatua zaidi?
Sana. Tena asilimia kubwa. Kwa sababu tumefanya mapendekezo ya kocha. Na kocha ndo kapendekeza, kwa sababu timu zote Ulaya, wenzetu Ulaya na mameneja, mameneja ndo makocha. Sasa na sisi tumempa kipaumbele kocha. Anachokiona kocha ndo ambacho kimefanyia usajili. Kwa hiyo ninaamini tutafika mbali na usajili ufanyika ni usajili wa uhakika, ni usajili uliokidhi vigezo, ni maskauti ambao waliona kabisa tuna mapungufu wapi, tuna matatizo wapi, turekebishe wapi. Mimi naamini usajili ambao umefuata vigezo vyote vya timu.
Vipi kuhusu Chama? Kweli mnaweza mkaruhusu aende Jangwani?
Mimi kama nilivyokusikia kwenye mitandao na nilivyoona alivyokuwa anazungumza, Chama bado ana mkataba na Simba. Na yeye kadai ana ofa ambayo ipo ndani ya moyo wake. Kama viongozi walivyosema, kama ofa yake ipo, alete mezani tufanye biashara, kwa sababu Simba sio wavivu wa kuuza wachezaji. Simba sio kama wenzetu wanang'ania mpaka sahani ya ubwabwa ndio anamruhusu mchezaji.
Sisi mchezaji akifika, kwa sababu hata Chama tushaikuuza. Sasa kama atakuja na ofa ambayo sisi tunaielewa, aje. Sisi hatugingii wachezaji, aje ataje ofa yake, hiyo timu inamtaka tufanye biashara. Sisi hatugingii mchezaji. Hatugingii mchezaji. Aje hiyo timu alosema iko siri ailete. Mimi naamini wa viongozi wetu wa Simba toka enzi na enzi. Sio watu wa kuingia wachezaji. Wachezaji wakifika wanasajiliwa.
Lakini kuondoka kwa Chama kwa namna gani ambavyo unahisi huenda timu yenu ikaathirika?
Chama ni mchezaji mzuri. Lakini uzuri aliokuwa nao Chama sio uzuri aliokuja nao kipindi kile. Lakini tulisubutu kumuuza kipindi kile. Angalau alikuwa katika perform mzuri tu, lakini tulisubutu kumuuza. Tofauti na Chama alikuwa sasa. Kwa hiyo naamini Simba ni timu kubwa, Simba ni brand kubwa. Kwa hiyo hata kuondoka kwa Chama sio shida, kwa sababu aliondoka na karudi. Kwa hiyo hiyo kuondoka siko tuna maana kama tulikuwa tuna uwezo wa kukangania wachezaji, tungengania Samatta kipindi na ubora wake. Simuela tungengania Miquissone. Lakini wote tuliuza. Hamna mchezaji ambaye tutingisha kama Okwi hapa. Lakini kwa tunauza. Sisi hatugingii mpaka tute rahisi. Tukageuza sahani za ubwabwa, viti vile kwa cover, basi ndio tuuze wachezaji. Hatufanyi hivyo.
Nyinyi mnauza.
Sisi tunauza. Tunauza. Sisi tunauza.
Kuna taarifa za ndani kabisa zinasema upo uwezekano Konde Boy Luis Jose Miquissone huenda akarudi.
Sio mbaya, kwa sababu kurudisha wachezaji wetu sio mbaya, hata Chama sikarudi. Mimi naamini akirudi tumeua biashara. Yaani sisi tukirudi Chama aende tu. Kwa sababu tuna Ngoma, tuna Miquissone, tunaona hatari.
Lakini kwa Simba yako hii, Kwa Simba yako hii unahisi Miquissone anahitajika?
Saidia bwana, tunachukua ile duara lile. Kwa sababu so, mimi nakwambiaje, tumetumia wallet wa kusajili. Hatukurupuki sasa hivi. Tunafanya scout ya maana, hatukurupuki. Kwa hiyo ni uhakika.
Sawa. Wakati nyinyi mnasajili, watani wenu nao wanasajili. The Young African tunafahamu kuna maingizo mapya mengi nayo tayari yameshaingia. Jana tu wameweza kumsajili mtu anaitwa Maxi Mpia. Hamjashtushwa kwa hiki?
Sijai kumuona mchezaji. Sijai kumuona, siwezi kushtusha kwa sababu mchezaji sijai kumuona. Mpaka nimuone ndio nitashtuka. Lakini sijai kumuona. Kwa hiyo wasajili, sisi tunasajili ambao wanaonekana. Wao wanasajili ambao mimi sijai kumuona. Siwezi kumzungumzia ana ubora gani, yuko vipi, siwezi kusema. Tusubiri tukapichi tutamuona.
Afisa habari wa klabu ya Yanga anasema mkitaka kumwaga Mkude mwende Yanga Day. Vipi, mtatokea pale?
Yanga Day? Da. Tumwage Mkude.
Kwanza wewe binafsi umejichukuliaje swala la Mkude kwenda Yanga?
Si mapenzi yake. Si alikuwa huru. Sasa mchezaji mshamwacha akiwa huru mnampangia sehemu ya kwenda. So wao wanabana vipengele kwa Faisali, tunakugea Azam lakini masharti asiende Simba. Si hatupo hivyo. Mchezaji huru, kaenda huru na akachagua maamuzi yake, huru si mtoto. Kwa hiyo sisi Simba hata itupendi. Kama ngopo iko bora na kama ngopo tunamhitaji, angegea mkataba. Kama wao wameona bora, kipindi kile kwetu alikuwa mzee, basi faini. Hatuwezi kuumia hata sababu ni Mkude kaenda Simba, kaenda Yanga.
Kwani Mkude ni mchezaji mbaya ama Mkude sio mchezaji bora?
Mkude ni mchezaji mzuri. Ndio maana nikasemaje kwao ni sahihi. Kwa sababu kile wanachokifanya timu ni sahihi. Haiwezekani nilichokifanya mimi kikafana unachofanya wewe. Kila mtu ana akili yake. Kwa wao wamemchukua Mkude, kwao wameona sahihi. Lakini Simba wameona sio sahihi kwa kipindi hiki. Na tumkatae Mkude, ni legend wa timu yetu, ni mtu wa siku nyingi, ni mchezaji wa siku nyingi na akatufanyia mengi Simba. Hatuwezi kumbeza Mkude. Ndio maana hata viongozi akaamua kuisafisha jezi yake namba 20. Lakini wao wakasema haiwezekani kusafishwa, akampa tena namba 20. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye tunamthamini, katufanyia mengi, hatuwezi kumbeza na hatuwezi kumdhihaki. Ni mchezaji wetu na tunamkubali.
Sawa, tumalize hii na hii ya mwisho. Kwa aina ambayo usajili imefanyika, unaiona wapi ligi ya msimu unaofuata?
Ligi ya msimu unaofuata, kwa sababu sasa hivi Tanzania ni ligi bora. Ndio maana tunaweza kuchukua wachezaji nchi yoyote tunayotaka, Mali, Ivory Coast, Ghana, Senegal, Congo. Wakati zamani tulikuwa tunaenda Rwanda, Burundi. Sisi ndio wachezaji wetu tunachukua Kenya. Lakini tumetoka kama ligi inazidi kuwa bora. Kwa sababu mchezaji leo kama anatoka ASEC Mimosas anakuja Simba, unategemeaje? Mchezaji anatoka ASEC Mimosas anakuja Yanga, unategemeaje? Mchezaji anatoka wapi sio anakuja Azam? Ni ligi ambayo kila siku inapanda chati na kila siku inakuwa ligi bora. Kwa hiyo tutaona ushindani wa ligi, kwa sababu sasa hivi kama sisi timu yetu ya Simba tumeamua, tumesajili na tumesema kabisa mwaka huu ligi ya msimu wa 2023-24 ni ligi ambayo sasa ni ya kukulilisha mataji yetu. Dharau zilikuwa nyingi, magambo yalikuwa nyingi, kwa sababu kuna clip moja Manara alisema haya anafanya Simba, wangeyafanya wenzetu ingekuwa hatari. Ndio tunayaona sasa misimu miwili tu. Hatari.
Akasema misimu minne kawaida, lakini wa misimu miwili tu kila kona wakipita balaa. Kila kwa sasa tumeona sasa matusi yamezidi, tunalegesha Simba yetu ya mataji mwaka huu.
Bosi umemsikia lakini?
Bosi nimemsikia, maneno tu ya watu. Bosi hawezi kusema lolote.
Bosi aliposti alisema bwana nakaribia kukata tamaa.
Maneno tu. Mwenyewe anasema kwa mujibu wake kama watu wanaloga akaunti yake wanaingiza maneno yao, ni kuleta ugombanishi.
Kwamba kuna watu kumbe wanachokonoa akaunti yake.
Wanachokonoa akaunti yake na yeye ana watu wake. Yaani watu wake wanamtumia habari katika mitandao yake ya kijamii, Twitter, Instagram, sijui nini. Kwa kuna watu ambao wamewagea ajira za kutweet habari zake. Na aliwauliza watu walikataa. Kwa kuna watu unaweza kaingia katika akaunti yako, akaloga akaunti yako, akaingiza akaunti jina lako, wakatuma. Kwa ni watu ambao wanasema wanatafuta shauku. Ndio maana hata kuna mtu aliposti tuachie Yesu ni watu wanatengeneza fitina kwa sababu hawamwezi. Yupo sana Simba. Yupo sana Simba. Na hata kama akiamua kuondoka, Simba hii yoyote anaweza kaja kaiongoza.
Kwa nini?
Tayari timu ishakuwa mafanikio. Timu ishakuwa mafanikio, mtu yoyote anakuja kuiongoza Simba. Yaani yoyote mwenye hela, wewe ukiondoka watu watakuja kuongoza Simba. Simba ni timu kubwa ya saba Afrika. Wewe unashindwa kutia lako kwa maana miela. Sasa kwa nini sasa? Yeye akisema ataondoka, sisi tunasema alhamdulillah, atakuja wengine. Hatuwezi kurudi kwenye bakuli. Hatuwezi kurudi kwenye bakuli. Na hatujawahi kutangaza bakuli.
Bye, mimi nakushukuru sana.
Asante.